Haikuwa kazi rahisi kufika robo fainali, haikuwa kazi rahisi kuongoza ligi. Kiufupi, Simba kwa sasa ipo kileleni kwa maana ya kiwango bora iwapo dimbani. Timu kama timu ni muunganiko wa wachezaji wengi wenye lengo moja, lakini kati yao kuna wale wenye viwango vikubwa zaidi kwa kuwatazama takwimu na jinsi wanavyotimiza majukumu yao uwanjani. Ni takwimu pekee na jinsi mchezaji husika anavyotimiza majukumu yake kwa usahihi ndiyo chanzo cha utofauti wa viwango kutoka mchezaji mmoja hadi mwingine. Kupitia vigezo hivi viwili unaweza kupata listi ya wachezaji bora kuanzia wa mwisho hadi wa kwanza. Leo nakuletea orodha ya wachezaji bora watano wa Simba. Orodha hii imezingatia vigezo hivi viwili, yaani takwimu na jinsi wachezaji husika wanavyotimiza majukumu yao wawapo dimbani. Kumbuka huu ni mtazamo wa SoccerData, lakini pia vigezo vilivyotumika ni vya muda maalum, hasa msimu huu kwa kutumia michuano ya Klabu Bingwa Afrika, Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam Sports Federation Cup na Simba Super Cup. Je, nani yupo wapi? Mchezaji huyu amemzidi wapi mchezaji yule? Kumbuka kati ya wachezaji zaidi ya 28 waliopo hapa tunawataka watano pekee. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Asante wewe uliyekwisha tufuata katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kule Facebook na Instagram kwa jina la SoccerData. Naomba nikusisitize tena juu ya kuchangia vifaa vya uzalishaji vya SoccerData ili kurahisisha uzalishaji wa uchambuzi wenye ubora mkubwa. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Aishi Manula. Huyu ndiye mlinzi wa kwanza wa milingoti mitatu ya Simba. Umahiri wake wa kuokoa michomo mikali pembezoni na juu ya lango kulimfanya apate jina jipya la Air Manula. Kwa nini Air? Kwa sababu ya ubora wake wa kupaa hewani na kuitoa michomo kadha wa kadha. Takwimu hazidanganyi, kwani zinaonyesha kuwa kuanzia hatua ya makundi hadi robo fainali, Manula amecheza jumla ya mechi 7 na kufanya uokozi mara 15. Hii ni sawa na kusema Manula amenusuru Simba mara 15, lakini pia amepata clean sheet 4. Sio hivyo tu, Manula amekuwa na msaada mkubwa kwa Simba hasa wakati wa kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Manula amekuwa akipiga pasi sahihi kuanzia nyuma na kuitoa timu kutoka katika presha kubwa kutoka kwa wapinzani wanaopress kwa nguvu. Kwa mfano katika mechi ya ugenini dhidi ya AS Vita, lakini pia hata dhidi ya Kaizer Chiefs ugenini, Manula alitimiza jukumu hili kwa umakini mkubwa. Takwimu zinaonyesha katika mechi 7 alizocheza, Manula alipiga jumla ya pasi 232 zikiwa na usahihi wa asilimia 64. Hii ni maana tosha kuwa Manula sio mzuri tu mikononi bali hata miguuni. Ili kuthibitisha hili, zitazame mechi za Simba dhidi ya Vita ugenini, lakini pia dhidi ya Ahly nyumbani, bila kusahau dhidi ya El Merreikh nyumbani. Huyu namweka katika nafasi hii, na kama ni asilimia basi ningempa asilimia 60. Ukiachana na michuano ya kimataifa, ndani ya ligi kuu Manula ameonekana kutawala katika nafasi ya goalkeeping pale Simba na kumwacha Beno Kakolanya nje ya milango mitatu. Kuna vitu vingi vinamfanya astahili kuingia katika orodha hii. Kwanza ni footwork yake na kuibeba falsafa ya Simba kumiliki mpira kuanzia nyuma na golikipa kuwa sehemu ya mchezo. Na hii ndiyo maana ya kuwa vizuri katika upigaji wa pasi. Lakini sifa nyingine kuu ya Manula ni kukubali kukosolewa na kujituma zaidi bila kukata tamaa. Kwa mfano, watu wengi walikuwa wakimlaumu hasa kwa kufungwa magoli ya aina moja ya mbali huku yeye akiwa ameshatoka langoni. Manula aliyakubali maneno na lawama huku akiendelea kujifua zaidi na kujiimarisha zaidi. Juhudi binafsi za Manula na kuyapotezea maneno ya wanaomkosoa kumeibeba Simba na hata leo kuiwezesha Simba
Fainali klabu bingwa.
kuingia robo fainali klabu bingwa Afrika mara mbili katika misimu mitatu mfululizo. Manula deserves to be here. Mohamed Hussein Tshabalala, miongoni mwa wachezaji ambao hawakukaa nje hata sekunde moja katika michuano ya klabu bingwa Afrika ni Zimbwe Junior. Tshabalala amecheza katika mechi zote kama beki wa kushoto, lakini pia kama kapteni wa Simba klabu bingwa Afrika. Kazi yake dimbani sio ya kitoto, ndiyo maana unaweza kumkuta katika timu ya wiki mara mbili tangu kuanza kwa mashindano hayo.
Ubora wa Shabalala upo kwenye sifa za kiulinzi kuliko hata za kiushambuliaji kama wingback. Shabalala ana wastani wa kupiga tackles 2 kwa kila mechi, tena kwa mafanikio. Lakini pia ana wastani wa kuingilia mchezo mara 4 kwa kila mechi. Cha ziada alichonacho ni kuokoa mashambulizi zaidi ya mara 3 kwa kila mchezo. Licha ya kufanya kosa moja lililozaa goli dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini bado anastahili kukaa nafasi hii. Kati ya mechi 8 alizocheza kabla ya kutolewa, Shabalala amefunga goli moja, ikiwa ni sawa na kufunga goli kila baada ya dakika 719. Lakini pia Shabalala amepiga mashuti 4 tu langoni mwa mpinzani katika mechi hizo 8 alizocheza. Hii ni dalili kuwa Shabalala alikuwa na msaada mkubwa wa kiulinzi kuliko hata kiushambuliaji. Shabalala kubaki chini muda mwingi hutokana na mbinu za kocha, hasa kupendelea kutumia upande wa kulia wa Kapombe kushambulia zaidi na kumfanya Shabalala kubaki chini ili kuleta balance katika eneo la ulinzi pindi linapotokea shambulizi la kushtukiza. Hivyo Shabalala hakutimiza majukumu yake kama nahodha kiongozi pekee, lakini pia alitimiza majukumu ya kimfumo na kimbinu dimbani. Vipo vingi vya kumfanya Shabalala kukaa hapa, lakini cha ziada alichonacho ni footwork yake. Control awapo na mpira mguuni, uwezo wa kutoa pasi na kupokea pasi, bila kusahau mikimbio ya kiushambuliaji pembezoni mwa uwanja na down wrapping pindi timu inaposhambuliwa. Shabalala ana akili nyingi za kumkaba adui. Hii huchangiwa na uwezo wake mkubwa wa kumsoma winga wa upinzani haraka iwezekanavyo kisha kumzuia kirahisi. Nenda katazame upya mechi ya Yanga dhidi ya Simba, tazama jinsi Tuisila Kisinda alivyoteseka kumpita Shabalala. Muda mwingi Shabalala alionekana kumzuia kirahisi Tuisila na kumfanya aonekane kama mchezaji wa kawaida. Huyu ndio Shabalala ninayemjua mimi, na hapa nampa shavu na kumpa namba 4. Joash Onyango, beki kitasa. Hakika huyu ameonyesha ubelin kama ambavyo wanavyomuita kule Kenya. Huyu ni mzee wa kukria mipira yote hatari na ni mzuri wa kupiga pasi fupi, ndefu na za kuswichi kulia na kushoto. Onyango ana wastani wa kuingilia mchezo mara 3 kwa kila mechi, lakini pia kupiga tackles japo mara moja kwa kila mchezo. Onyango husimama vizuri kushoto kwa Wawa akijaribu kulitazama eneo la kushoto, hasa pindi Shabalala anapokosa umakini au anapopanda kushambulia. Mikimbio ya Onyango pembeni mwa uwanja humfanya awe bora zaidi katika kufanya clearance, lakini pia mipira ya kugombania ameonekana kuwa mzuri zaidi, hasa ile ya hewani. Onyango amekuwa akiwin aerial balls mara 4 kwa kila mechi, huku usahihi wake ukiwa ni zaidi ya 76% kama inavyosadifu katika michuano ya kimataifa. Sifa hizi ndizo zilizomfanya kuingia mara moja katika kikosi cha wiki cha CAF Champion League. Kiufupi, Joash ni beki mstaarabu, beki anayeokoa shambulizi bila kelele kutoka kwake wala kwa mpinzani wake. Kwangu naona anastahili kuchukua namba 3 katika listi ya top 5 top players. Clatous Chota Chama. Nitamweka nani hapa zaidi ya mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama? Ukitaja neno assist kichwani kwako lazima likujie jina la Chama. Takwimu zinaonyesha Simba imekuwa ikitumia mashambulizi ya kushtukiza kama sehemu ya kushambulia, lakini Chama ndiye injinia wa mashambulizi haya. Hii huchangiwa kutokana na staili yake ya kiuchezaji, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kufanya combined movements. Dimbani Chama hutimiza majukumu mengi yakiwemo ya kiungo wa kati na ushambuliaji, bila kusahau winga wa kulia na kushoto. Chama huchukua nafasi ya Bwalya, lakini pia huchukua nafasi ya winga na kufanya mikimbio kutoka pembeni kuingia ndani na hata kulizunguka eneo la kati miongoni mwa viungo na kufanya midfield rotation. Takwimu katika michuano ya kimataifa zinaonyesha kuwa Chama ndiye mchezaji hatari zaidi kwa kufunga, kwani katika mechi 8 za mwisho alizocheza klabu bingwa Afrika ameingia kwenye kikosi cha wiki mara moja, amefunga goli 3, ametengeneza nafasi za wazi 2 na kutoa pasi za mwisho 3 na kumfanya kuhusika katika zaidi ya goli 5 kati ya 17 Simba walizofunga.
Nikisema superstar wa Simba siwezi kumwacha Chama, na ndiyo maana ili Simba ipate ushindi kirahisi, Chama anahitajika kuwa vizuri. Chama huwa kama determinant wa ushindi kwa Simba. Huyu ni key player na anastahili kuwa hapa. Luis Jose Miquissone. Season heatmap ya Miquissone inaonyesha kuwa Miquissone mara nyingi huchezea pembeni mwa uwanja, lakini pia huingia ndani na kutoka. Uwezo wa kupita katikati ya msitu ndiyo aina ya uchawi alionao. Miquissone anashuti, tena balaa lake lingine ni kutumia miguu yote miwili. Kwa chenga usiseme, lakini kubwa zaidi ni attacking mentality alokuwa nayo pindi anapoushika mpira. Ukitazama takwimu zake katika michuano ya kimataifa unaweza kuchanganyikiwa. Miquissone ndiye mchezaji pekee wa Simba mwenye tuzo ya goli bora la mzunguko, goli alilolifunga dhidi ya Ahly. Miquissone ndiye mchezaji pekee wa Simba aloingia mara nyingi zaidi katika kikosi cha wiki cha CAF Champion League. Katika mechi 8 za mwisho klabu bingwa Afrika amefunga goli 3 na kutoa asisti 3 na kutengeneza nafasi za wazi 4. Cha kushangaza sasa, Miquissone ana wastani wa kupiga tackles 2 kwa kila mchezo, tena kwa usahihi. Amekuwa akiingilia mchezo zaidi ya mara moja katika kila mchezo, lakini pia ndiye mchezaji wa Simba anayefanyiwa faulo nyingi na wapinzani. Miquissone ana sifa kibao, sifa ambazo zinamwezesha kuwa hatari zaidi. Sifa hizo ni kuanzia kwenye umbo lake, anavyokokota mpira, kasi, akili na jinsi anavyoipambania timu. Muda wote anatabasamu, haijalishi kafanya au kafanyiwa nini. Huyu ndiye mchezaji bora zaidi wa Simba kwa sasa. Mimi nimeona anastahili kukaa hapa kileleni, kushika nafasi ya kwanza. Niambie, nani atoke na nani aingie? Changia kwa hoja za kiufundi na kusubiri kwenye comments. Hadi wakati mwingine, kwa heri.